Mchungaji Ainea Raymond Macha, mchungaji kiongozi usharika wa Newland. Nashukuru kwamba maandalizi ya kuelekea siku ya uzinduzi wa usharika wetu yanaendelea vizuri mpaka sasa, na ratiba zinaenda vizuri, utaratibu unaendelea vizuri, mipango ambayo tumepanga inaendelea vizuri, na kwa sasa tunaelekea mwishoni mwa maandalizi na hatuna mashaka kwa ajili ya maandalizi. Vitu vyote ambavyo vilipaswa viwepo tumeanza kuviweka vizuri na tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha. Viongozi mbalimbali wa serikali ngazi ya vitongoji, kijiji, wilaya na mkoa pia tumewalika viongozi mbalimbali na viongozi pia wa chama, vyama na siasa. Ndio. Kwa matukio ambayo au matendo ambayo Baba Askofu atafanya siku hiyo, tukio la kwanza ni uzinduzi wa usharika wetu ambao ulizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, na kesho hiyo tarehe 6 utazinduliwa rasmi na kubarikiwa kama usharika wa Newland. Lakini pili ni kuweka jiwe la msingi kwenye jengo la ibada, jengo jipya la ibada ambalo tunalijenga. Lakini tendo la tatu ni kufungua na kubariki ofisi ya usharika, na tukio la nne ni kufungua na kubariki darasa la Montessori. Usharika kwanza ni kufika kwa wingi, kushiriki matendo haya ya baraka, lakini pia na wanavijiji na majirani wanaotuzunguka tunawakaribisha na wao pia washiriki nasi katika matendo haya ya baraka, kwani ni siku kubwa sana kwa usharika wetu, siku kubwa sana kwa dayosisi yetu ya Kaskazini, lakini ni siku kubwa sana kwa kanisa kwa sababu ni usharika mpya unazaliwa, usharika mpya unabarikiwa na unapokea baraka kutoka kwa Mheshimiwa Baba Askofu. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha mpaka hapa tulipofika. Na jambo la pili ni ninapenda kwanza kuwashukuru washarika wote ambao kwa moyo wa dhati kabisa wamekuwa na juhudi na bidii sana ya kutenda kazi na kutumika katika usharika tangu tulipozaliwa. Lakini pia viongozi wa kamati mbalimbali, viongozi wa idara ambao wamekuwa tayari kufanya kazi na kutumika na kuhakikisha kwamba zile kazi zote ambazo tumejipangia tunazifanya kwa ufanisi na kwa ubora. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunapata michango mbalimbali ya kuwezesha zile kazi ambazo zinahitaji michango. Lakini pia tunawashukuru washarika pia na viongozi kwa kuiwezesha siku hii ya tarehe 6 kuweza maandalizi yake kuweza kufanyika vizuri na kwa namna ambavyo yatapendeza na yatamtukuza Mungu pia. Wito wangu kwa washarika ni kwamba tunazindua usharika na kwamba tunapokea baraka ya kuwa usharika rasmi, lakini si kwamba ndio mwisho wa usharika kuendelea au mwisho wa kazi, kwa sababu tunafahamu kwamba usharika ndio unaanza na tunazo kazi nyingi za kufanya ili usharika wetu uweze kukua na kuimarika. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa kasi ile tulioanza nayo wakati ambapo tunaendelea na maandalizi ya siku ya uzinduzi, tuendelee nayo, lakini tuongeze juhudi zaidi ili usharika wetu uweze kukua na kukomaa vizuri na tuweze kufanikisha ile mipango yote ambayo tumejipangia kuwezesha usharika wetu kuweza kukua vizuri. Tukio hili litarushwa live kwenye YouTube yetu ya usharika ijulikana kama KKKT Usharika wa Newland Moshi, lakini pia itarushwa na Radio Kicheko, lakini pia itarushwa na Radio Sauti ya Injili, radio ya kanisa, lakini pia tunategemea itarushwa na vituo vya Azam, lakini pia na Upendo.